Kwa jambo kitokea, msiba, shughuli nini lote kitokea, wao ndio watakuja wa kwanza kabla hata kuja ndugu zako. Ndugu zako wanakaa Msanga, Kumsongole, huko wapi? Sasa wale ndio watakuwa wa kwanza kushughulika na wewe, au ukija nyuma nyuma wataendelea. Kwa hiyo ni karia sio nzuri, ni karia ambayo sisi ni njema, na sisi kama familia tumeona kitu jambo likishaka sawa, kisha serikali, na sisi tunataka tuzungumze naye, lakini tuelewe mawili, tuzungumze naye atusikilize au atusikilize, sababu yeye mwenyewe anakuwa na maono yake mwenyewe ambayo anaona.
Unaona Mwakinyo anaweza akapata shida kutokana na hii tukio, labda kwa kijana yule akiamua kufungua kesi, Mwakinyo anaweza akapata shida.
Kama kijana kazulika akaumia, familia imeona na daktari kaona na jamii imeona kweli ana tatizo, mkondo upo sheria. Unaweza kuchukua tatizo kaka, unachukua tatizo wengi, tumeona mabondia wengi hapa, marehemu sasa hivi wengi wameingia katika anga za watu, watu wametia wezi, wengine wamefariki. Tumeona kina Mike Tyson, mambo madogo madogo tu, alikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, lakini baadaye fedha kafaini ipo, lakini kama imepungua pungua hali fulani hivi. Kwa hiyo ukileta jambo tatizo, wale anakuja, tunaona hata hawa wanamuziki wakina Lakeli, kina nani, tunaona wako jela, mambo ya tokea tu, shida zao wenyewe zimetokea. Kwa hiyo sheria inafuata mkondo. Mtu kama ameumwa na mbwa kaumia, sheria ipo, amhudumie, apone, akae saa mtu watu. Akifa ni jambo lingine tena, sababu mbwa anakuwa na sumu kali. Kwa hiyo huwezi ukatumia mantiki hiyo kusema na hii kwake itamletea shida, kwake itamletea tatizo kubwa sana, na aombe Mungu ya mambo yaende vizuri tu. Sema salamini mtoto kama ana majeraha, na kama akifungua kesi atashinda, ipo wazi. Si maelezo yako tu, mahakama inaangalia maelezo yako inasemaje. Kwa hiyo lazima ajifunze na lazima aelewe. Hii leo limetokea hii, matukio haya yajibuka kwake, aachane nayo. Hana maana yote, hana mantiki yote kwake yeye, sababu ni bondia mkubwa, kwa mkubwa na watu wanajua nao wengi, brand heshima nao katika serikali yetu ya Tanzania. Kwa hiyo asishushe kali yake, asishushe heshima yake. Na sisi na kila siku sisi kama familia tunamwambiaga tulia, fanya mambo yako ya ngumi, maisha yako, biashara zako, mambo mengine yaendelee, mambo madogo madogo haya achana nayo, yanakupotezea muda na inakutoa katika moli katika mipango yako ya kibiashara. Labda ni mwizi, na hata kama ni mwizi unatakiwa unanili umuite, ukae chini, uzungumze naye kwanza, shida ni nini? Kwa nini unafanya hichi kitu? Unajua kuchukua hatua kwa wewe mkononi mwako, kati sheria zipo za nchi na zipo, utaratibu wa nchi upo, ni kitu ambacho si sahihi, ni kitu ambacho si jema. Sasa imagine unafanya kitu kama unampiga ngumi tuseme, au umempiga au umemfungulia kitu fulani kimemng'ata, bahati mbaya kimemzuru, kafa, inakuwaje hapo? Yaani wewe mwenyewe brand yako, heshima yako inakuwa vipi? Na unakuwa unapoteza hata ile karia yako ya ngumi, hata ile heshima yako inakuwa inashuka. Unajua unaweza kuwa mtu maarufu, lakini utaratibu wa nchi una sheria zake. Yaani una katiba ya nchi. Ukiharibu usitegemee mimi sababu natumia jina langu, brand yangu, serikali haiwezi chochote kikanifanya. Hakuna. Ushamzuru mtu au mtu kafa, familia yake pia iko nyuma, haiwezi kukubali. Watatumia sheria na utaratibu ukuje ili upate haki yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio jambo jema, ni jambo ambalo sio jambo zuri ulifanya ndugu yangu. Ni hata sisi familia tulikaa chini tukasikitika, na tunashukuru serikali imechukua mkondo wake, na mpaka dakika hii bado ipo siku ya tatu ya leo iko kwenye mahojiano kwa polisi, aendelea na utaratibu ambao unaelekea. Mimi na imani mambo yatakwenda, na inshallah Mwenyezi Mungu kutokana na sheria ishakamata mkondo wa hili jambo, mambo mengine yanaweza yakafuata bila safari.
Kwa hiyo unataka kusema kama familia pia hamkuridhika na kitu ambacho Hassan Mwakinyo amekifanya,
Lakini kama familia huwezi ukalizika, au hiyo huwezi kupendezewa, hata kama ngupoe huwezi kupendezewa.
hamkupendezwa.
Nazi, she nazi tu. Nazi yani unamchukua mtu unaenda kumfanyia kitu kama kile. Hiki ni kitu ambacho haichokosea sana ndugu yetu, na sisi kama familia tulikuwa tujapenda na tumesikitika, na tunasubiria akishatoka huko tukae chini tufanye tuzungumze naye, tumuelekeze hivi vitu vya kawaida sana kwenye maisha. Usitumie sana nguvu kubwa sana kumjeruhi mtu, baadaye unaweza kupata Madhara makubwa sana. Sasa hivi watu wanatembea na malazi, wanaumwa. Piga mtu ngumi moja tu chini chali, umeme huo si jambo la hatari zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi hatujapendezewa. Mimi na imani tutakaa naye chini na tutazungumza naye vizuri, na baadhi tushazungumza naye na yeye mwenyewe mpaka dakika kaona kweli kafanya nini makosa, amekiri makosa huko alipo, kaona kweli amekosea, jambo lilofanya ni kupaniki kwake na kutumia hasira na nguvu na vitu ambavyo kwa sababu jambo lipo chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wao ndo wapo kwenye mazungumzo na kumoji. Acha vitu viendelee, vikishatoka kule vikirudi nyumbani, sisi tutakaa chini tutaongea zaidi.
Brother, watu wanazungumzia kwamba Mwakinyo ni mtu fulani wa kujisikia sana, yani mtu fulani ambaye anaamini kile ambacho yeye anakiona anakistahili. Watu wanazungumzia hivyo, mjeuri, mtu wa kujisikia, mengi anazungumzwa. Tumeona hata kuna kipindi aliyekumbana na kaka yake ambaye alikuwa anamsimamia kwenye kazi zake. Mwakinyo vipi hizi mambo haya ujeuri na haya ambayo anazungumzwa na watu wake wa karibu, majirani? Juzi tumesikia kwamba wanamkataa, wanataka hata serikali muhamishe hapo ambapo wanakaa, kwa sababu kuna watoto ambao wanaingia kwenye shamba la Mwakinyo, kwa hiyo ikatokea lingine tena hapo. Mwakinyo vipi anazungumziwa kwenye hizi sehemu hizi?
Unajua bwana mdogo anaamini sana kile ambacho achakwenda kwake ni sahihi. Yaani anaamini yeye maono yake ni sahihi. Hata tumeona vitu vingi sana ambavyo vimetokea hata kwenye masuala yake ya ngumi na akiwa kuna pambano, labda mwenyewe anaona kuna kasoro fulani imetokea, anaamini asipande mpaka vitu viende sawa. Yaani hii mikongamano, misukosuko kwake imekuwa mingi sana. Sio tu swala kumpiga tu mtu, hata kwenye kali yake ya ngumi tunaona kuna kipindi mapromota wanaandaga ngumi sehemu, yeye atapanda leo na mtu fulani, inafika si muda fulani sasa mimi siwezi kupanda, mazungumzo hajafaini hajakamilika. Sasa na sisi ndio tunajiulizaga mpaka vitu vinafanywa promotion, vinatangazwa jamii, watu nini wanataka tiketi zao, wewe unasema kitu hakijafanya nini, hakijakubaliana na wewe na promoter. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini kali yake ndio iko hivyo, ni mtu ambaye anaona yeye jambo anafanya yeye ni sahihi. Kwa hiyo afu hapendi kuambiwa, na ukimwambia unakaa vile wewe unakosea. Yaani kumwambia jambo fulani, jambo hili hatuoni vitu tuone hivi, unakaa vile wewe unakosea. Ndio kitu ambacho kinachomharibia sana kwenye mambo yake mengi sana, hata kwenye bado zake za kibiashara, hata kwenye mambo yake ya jamii ambayo wanamzunguka. Ni mtu ambaye anaona yeye nikifanya hivi kwake ni sahihi, lakini mimi sisi sana kumwambia, na tabia hii ni yeye tu. Sisi wajomba zake, maada zake, ndugu zake wa karibu, sisi kaka zake, hakuna mtu mwenye mambo kama haya.
Hivi je, pia analetea dharau au vipi kama ambayo inazungumzwa kwa Mwakinyo anadharau watu
Hata sisi kwenye familia ukiwa unazungumza kitu, yaani mambo tu ya ndani ya familia, unaweza ukazungumza kitu yeye akaja kujani akapangua kile jambo.
kama hivi?
Jambo hili sio hivi, jambo hili linatakiwa liwe hivi. Yaani ni mtu ambaye anaona yeye hivi ndo hivi. Sasa ni kitu ambacho kwake yeye sio kitu kizuri. Yeye sasa hivi ana brand kubwa, ni mwana masumbi mkubwa. Kwa hiyo atakuwa apaswa kubadilika, apaswa kushauriwa na apaswa kuona mbeleni hii inalofanya lina usahihi au halina usahihi. Linakuja kujani kumkataa hata kwenye hata jamii ya serikali. Wakishakuwa ushauriki wanaamua kuacha. Wangapi wameachwa bwana, unaona ushauriki? Wangapi wataka kushikwa mkono wabadilike? Tumeona kina Chidi Benz, watu wajitoa kwa kushika mkono katika mambo fulani, lakini watu hawataki kubadilika. Inafika wakati watu wanafanya wanakuangalia sababu yetu, ukiona wewe mjuaji unaelewa kitu fulani, watu wanakuacha na ile kujua kwa kweli. Wewe unajua bwana, basi endelea kwa kujua wewe unavyoona wewe na mipango yako na maono yako, lakini elewa kwenye maisha lazima upate ushauri, elewa kwenye maisha lazima mtu usikize watu, elewa kwenye maisha lazima uwe na subira. Danili ndugu yangu subira hana, anakuwa hicho kitu kwake hana kabisa. Hata sakata hii ilivyotokea, sisi ilivyotokea tulivyosikia tu tukaona yale yale, sababu kila kicha yanakuja yale yale yako yale yale yale, tunaona mengi yasikika mengi, hata nyinyi waandishi habari mengi mnasemaga kuna hiki kimetokea, kile kimetokea chake. Kwa hiyo ni mtu ambaye iko hivyo, lakini mimi nasema sababu jambo liko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali wataamua hili swala liendaje. Sababu
Nakwambia kwamba Alizani ni mwizi, kwa taarifa ambayo nimesikia kutoka kwa polisi wakwambia Mwakinyo alivyohojiwa asema kwamba yeye alimuona ni mwizi ameingia kuiba mali zake. Yaani kijana ni mwizi ameingia. Na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwamba kuna vijana wengi ambao wanaingia kwenye shamba la Mwakinyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama siku 40 za mwizi, alimkamata mwizi wake.
Hata kama kaingia sawa kwenye shamba lako, hata wewe au mimi kaingia kwenye shamba lako, kuna mahojiano kati yako wewe na yeye. Hivyo ni vitu vya kawaida. Sikaingia, umemwona mtu kaingia kwenye shamba lako anavuna nanilia maembe au kitu gani? Ewe adabu, njoo samani bwana. Imekuwaje? Yeye yeah, atajielezea. Sawa, mimi brother nimepita hapa kuna A B C D hivi na hivi na hivi. Umsikilize mtu anachokisema. Hata sisi kuna watu mbona wanaingia katika maeneo yetu. Sawa? Kwa sababu kila mtu na mji wake. Watu wanaingia katika unauza vipi, imekuwaje? Ah, bwana brother bwana nimepita bwana, lakini mimi nakota makopo. Sasa nimeona kitu fulani hivi nilichukua viko kwenye fuko langu hapa. Unamhoji mtu, unazungumza naye mtu binadamu. Watu wengine labda mtu kabanwa kinjaa, maisha sasa yana tofautiana. Lakini huwezi kusema kumchukua mtu kwenda naye kumfuata kama punch bag, yani unamweka mtu kama punch bag. Kwanza unampa nakozi, baadaye tena unamwambia wewe mbwa njoo na mpe na nakozi naye. Sasa maisha wewe hayo umeonaje? Kwa hiyo atakuwa unamhoji mtu, unamzungumza naye mtu, umsikilize mtu, naye ana maoni yake, ana maneno yake ambayo atakwambia achukue, yachekeche, yachambue. Ah, uko naye kwa hivyo unabaki unamwambia bwana siku nyingine usipite hapa, usipite kitu bwana wewe nenda, au uchukue hizo nazi mbili wewe fanya nenda zako. Jambo la lakini bwana mdogo ni mtu wa jaziba, ni mtu wa hasira, ka paniki, ni vitu ndio vitu ambavyo vinavyomharibia kwenye mipango yake. Hata mahojiano yake yeye kwa polisi anasema alizani mwizi. Kweli polisi lazima mtu uhojiwe. Lazima useme kwa nini kitu umefanya. Wewe unasema jamani nilijua mwizi, lakini lazima polisi nao wadauti.
Kapiga mwizi.
Kapiga mwizi sawa, ulimhoji vizuri ukazungumza naye na yeye alikujibu nini? Na sasa lazima dogo naye lazima aulizwe, bwana uliingia mkweli, alikoje jamaa? Jamaa alinioje, ukamjibu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaonekana wewe ni mtu mwenye matatizo, ni mtu ambaye unatumia brandi yako kuiharibu yako wewe mwenyewe. Unajua kuitengeneza brandi ni jambo gumu sana kuliko na kuichafua jambo jepesi sana, yani kuipoteza kwenye jamii. Na jamii yetu ya Tanzania, hata hapa majirani yako unapokaa, unakaa.